Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta ANDYGUNYU, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya uchumba wako, sehemu ya 3. Bila shaka, jinsi ulivyo hivyo, wewe upo katika uwepo wa upekee. Jinsi ulivyo hivyo, wewe upo katika uwepo wa upekee, kwa kuwa ili uwepo ni lazima uwe pekee, yani mwenyewe. Ili uwepo ni lazima uwe pekee, yani mwenyewe. Na zaidi ya hapo, iwe ni wa kufanana au aliye kama wewe, lakini si wewe. Na kufanya kipindi cha uchumba. Kipindi cha uchumba ni kipindi cha kutazama ukamilifu wako kabla ya kuwa wa pekee, kabla ya kuwa katika upekee wako. Kipindi cha uchumba ni kipindi cha kujitazama, kuujua upekee wako, kujua jinsi ukamilifu wa uwepo wako, ili kwa lengo kuu moja upate kuwa wa pekee. Na ukisha kuwa wa pekee, moja kwa moja wewe ndiye huitwa mtawala, yani uwepo au sura moja. Ukisha kuwa wa pekee, moja kwa moja wewe ndiye huitwa mtawala, yani uwepo au aliye na sura moja tu ulimwenguni kote, duniani na mbinguni. Na kukufanya kipindi chote cha uchumba ni kipindi ilikuwa ni cha kujitazama jinsi ulivyo. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamume kwa sababu zake. Wewe uko hivyo kwa sababu zake. Wewe uko vile kwa sababu zake. Na kupata uhakika kwamba wewe upo pekee na huyo mwingine hawezi kuwa wewe daima. Mwingine yoyote hawezi kuwa wewe daima kama ni mwanamke. Kupata uhakika kwamba jinsi ulivyo hivyo, kamwe mwanaume hatakuwa wewe, wala mwanamke aliye mbele yako hatakuwa wewe, wala yoyote yule hatakuwa wewe. Na hiyo ndio jinsi maana au ya kipindi cha uchumba, ikimaanisha kujitazama jinsi upekee wako ulivyo. Na ndio maana popote pale ulipo, wewe ndiye uliye vema ya uchumba wako, inakimaanisha kwamba ndivyo ulivyo kama kujitazama kwako, kwa huo utofauti wako, kwa huo upekee wako. Na Hapa jinsi ulivyo ndivyo ulivyo kwa upekee wako, sawasawa na kujitazama kwako. Na hiyo ndio maana umeitwa wewe ndiye uliye vema ya uchumba wako. Wewe ndiye vema ya kule kujitazama kwako kwa utofauti ule wa upekee wa kujiona kwako ulivyo. Upo sawa ulivyo, ni mwanamke upekee wako. Ulivyo wewe ni mwanamume wa upekee wako. Una hicho ndivyo, una kile ndivyo, na huo ndio upekee wako wa kila jinsi ya kila siku unavyojitazama, jinsi unavyojifananisha na kujijua jinsi ulivyo. Hivyo hivyo upo sawa na unafaa na ni mchumba uliye vema, ikimaanisha fikra ya kujitazama ule ubora wake, ndivyo ulivyo, uko hivyo. Wewe ni mwanamke, upekee wako ni zaidi ya yule. Kwa jinsi unavyojitazama ndivyo ulivyo. Wewe ni mwanamume, kwa upekee wako sawasawa na unavyojitazama kwa zaidi ya yule, ndivyo ulivyo. Yule ni wa kufanana tu na wewe, ndivyo ulivyo katika upekee huo, katika ubora huo, katika vema ya kuonekana kwako. Ndio maana bila shaka popote ulipo unafanya ili uonekane bora. Haijalishi wewe pale, mavazi hayo unavaa, kufanya chochote unachokifanya ni ili kuonekana bora. Unajitazama jinsi ulivyo bora, na ukijitazama unasema hapa niko vema, hapa ni upekee. Ndivyo hicho hicho jinsi ulivyo sasa hivi, inatosha, uko vema, ni uko wa pekee. Si mpaka ufanye jambo ambalo huwezi kulifanya, yaani unajisikia maumivu kulifanya. Hicho unachokifanya sasa hivi ndicho kilicho cha upekee katika kuishi kwako, ndicho kilicho bora katika kuishi kwako, ikimaanisha jinsi ulivyo hivyo, wewe ndiye ulivyo wa pekee. Hakuna mwingine aliye na upekee ulionao huo sasa hivi hapo. Umevaa hivyo, umevaa suti, umevaa nguo vizuri, upendeze, uonyeshe upekee wako. Ndio, haijalishi ni wangapi wamevaa hivyo, haijalishi ni wangapi wako hivyo, ila wewe jinsi ulivyo hapo ni wa pekee. Jinsi wanamume wako ulivyo ni wa pekee. Jinsi wanamke wako ulivyo ni wa pekee, ikimaanisha kwa kujitazama kwako ndivyo ulivyo vema. Uchumba ni ule kujitazama upekee wako kati yako wewe na huyo aliye wa kufanana na wewe, na huyo aliye huyo mwingine mbele yako, kutazama upekee wako. Kwa kuwa ili ufanane na mwingine, ili uwe kitu kimoja, lazima kwanza wewe Uwe mmoja, ili huyu mwingine ajue ni jinsi gani au ni jinsi gani unaweza kumfanya akawa ni mmoja wa jinsi wewe ulivyo. Na kwa jinsi ya kutafuta au kutazama umoja huo, upekee huo, huo ndio huitwa kipindi cha uchumba. Basi popote pale ulipo, wewe uliye mwanamke, wewe uliye mwanamume, wewe uliye mchumba wa huyo, wewe umetosha kuwa mchumba unayefaa, ikimaanisha kwamba hivyo ulivyo sasa wewe ni wa pekee, ni mmoja katika ulimwengu. Na kwa kuwa ni mmoja katika ulimwengu, basi unampata huyo aliye mmoja katika ulimwengu kama wewe na kuishi pamoja. Na kwa kuwa hapo ulipo, kwa kuwepo kwako hapo ulipo, basi wewe ni mmoja. Na kwa kuwa wewe ni mmoja, unampata aliye mmoja kama wewe, yani wa kufaana na wewe kwa umoja huo jinsi ulivyo hapo ulipo. Ndio uliyekuwa hauolewi unaenda kuolewa sasa. Uliokuwa unaona hauchumbiwi, hauonekani upekee wako, upekee wako unaanza sasa hivi. Uchumba, mchumba anapatikana sasa hivi. Mwaka huu hautaisha kwako bila kutazama uzuri wako wa jinsi upekee wako ulivyo, bila kupata mchumba, bila kufunga ndoa, bila kupata mume, bila kupata mke wa jinsi wewe ulivyo kwa upekee wa umoja wa kuwa mmoja katika ulimwengu wote. Basi sasa ninakupa pumzisho hili popote pale ulipo. Pokea pumzisho la upekee wako, pokea pumzisho la uchumba wako, pokea pumzisho la wanamke wako, pokea pumzisho la wanamume wako. Nimekupa pumzisho langu hili katika maisha ya upekee wako, ikimaanisha kila jinsi unavyojitazama kwamba wewe ni wa pekee, neno hili limekuthibitishia jinsi upekee wako ulivyo. Kwa hiyo ulikuwa umelala ukaona ufai, nyenyuka. Ulikuwa vile ukaona uko vile, labda haustahili, unastahili mbele za Mungu. Ndio maana nimekupa pumzisho hili. Pokea pumzisho hili na raha ya vema ya uchumba wako, kwa kuwa wewe ndiye uliye uchumba wenyewe, ikimaanisha upekee ule unaojitazama kila siku kwamba ni wa pekee. Ni kweli wewe ni wa pekee, wewe ni mmoja, wewe ni mmoja pekee yako katika ulimwengu kwa muonekano huu ulionao, katika jinsi ya kujitazama kwako. Na kwa jinsi hiyo, raha ya uchumba wako, raha ya kujitazama kwako, raha ya jinsi ulivyo ipo pamoja na wewe.